Okay, I'm seeing Jambazi has landed in China to go borrow more loans and sell off whatever part of Kenya is remaining to sell off. And I've seen some snaps of him there, and first of all, that man looks sick. Is Jambazi dying? Anyway, he looks sick. He looks, I don't know. He's there, wako na akina Oburu Odinga. Oburu hata ameshindwa hadi kushuka ndege. He can't even walk. And I'm like, yani, now these are the people who are lying to Kenyans that they're in power when they're really not. Jambazi has been received by sijui some minister sijui in the government. Unajua, I think there's a certain madharau unaoneshangwa, especially when you're in Jambazi's predicament, illegitimate regime, no country wants to be associated with you, you're trying to auction off or sell off whatever you can sell off before you're dragged out of office. So, and even when you look at their faces, they look like very tired people. It's like, I think this, the Kenya Kwisha, this terrorist outfit, it's already made peace with them. They are going to be dragged out of office at any time, but they're just waiting on it. Like, they're just waiting kuona what's going to happen. But anyway, we'll soon see.
Hey guys, now Kasongo has finally done an investment deal with China ya 126 billion. Na hapo hivyo chini nimekubreakia down the deal ndo akapata ikakuwa 126 billion. And you know this is si deal peke yake, this is a loan. Na unajua the limit yenye si tunafaa kuwa naye ni 55%. But now by the end of March we are tuko na 65.7% of GDP. That is 11.02 billion. Na Kasongo ndio ingine ameongeza. Na unakumbuka Gachagua na Muturi walituambia deal zote Ruto anafanya ni za kujibenefit, not only for Kenya, ya kujibenefit. Now you can imagine hiyo ni 126 billion. Wow. Okay.
Saizi Ruto saizi ameshika miguu, ameenda huko China kukopa pesa ingine, kwa sababu ile alikuwa amekopa trilioni 2, ameharibu zote huku na masafari huku akisemaga sijui nini sijui nini, atategua agitegaga. Nataka kuwauliza nyinyi mlirogwa na nani? Na ndiye nawaambia kesho yangu ni mzuri kuliko nyinyi. Huyu Uhuru aliacha amekopa trilioni 4 ati anajenga GSC hiyo ya matraining hiyo ya reli, akamaliza pesa yetu trilioni 4, tukabaki kulipa. Na ndio naambia hizo yote ni serikali mikora. Sasa naye Ruto kwa sababu alifunzwa na Uhuru kwenda kukopa tena pesa ingine ya reli, na yeye alienda huko kukopa pesa ingine. Na mimi nawaambia ile PhD mnakuwa naye wakubwa wa Kenya na ile diploma mnakuwa naye mingi sana ni ya kuiba Kenya. Waisi nyinyi takataka ya masirikali, takataka masiko. Sasa wewe Ruto ulienda kuiba pesa ingine. Ukuje sasa tena ukuje utangatange, umeenda kukopa trilioni ingine na uko na trilioni 2 na ile ya Uhuru trilioni 6 mlipeleka wapi? Mtuambie hiyo pesa yote, mtuhesabie hiyo reli inakulaga hiyo matrilioni, inakula matrilioni. Mama mboga anafaidikaga na nini? Hakuna kuleta pesa hospitali, hakuna kusaidia mama mboga. Kwendeni huko serikali masiko waisi nyinyi matakataka ya serikali, serikali moja ligiko ya serikali, giko ya serikali takataka. Kwendeni huko baba waisi nyinyi takataka ya watu, kuiba tu hakuna kitu.
I personally think that Ruto alipatikana na charm ya Raila Odinga. Sasa angalia, this is Oburu Odinga ameandamana na Ruto katika ziara yake kule China. Is this not a charm? Ati yeye ndo advice wake. Hey, Chineke. Hii Kenya yangu tutajionea mengi before tufike kule 2027. Mambo ni vulai vulai.
Ruto anaenda China on 22 to 26 April. Amesema the Chinese President Xi Jinping yeye amemuinvite for business reasons. Let's just hope that is business reason, ati haendi kukopa.
But saizi USA wanapunish kila mtu mwenye ana support China kwa sababu wako on a trade war. The latest one wameimpose 245% tariffs on China. Can you believe this? 245% tariffs. But China bado hawaja raise their tariffs. Wamesema hawafanyi hiyo ujinga. Wataenda wakifanya ati wakiraise every minute ati wana raise tariffs. The last one they did was 125% tariffs, and waka act in so many different ways that is going to affect USA, and Trump hayuko happy with that, and that is why I raised the tariffs to 245% tariffs. But China wamesema hawatafanya hiyo ujinga, watawa affect in a different way. They're going to act in a different way. But right now China, USA, they are still waiting for China to call them to make a deal. But China wamesema, you're not doing that. Let's just hope Ruto anaenda China for business deal, kwa sababu saizi China wana look for different partners, kwa sababu USA ni kama wako na ujinga. Let's just hope that.
President Ruto, najua wengi wenu hamjaona. So President Ruto alidecide kunominate Oburu Odinga's son as his advisor, brother ya Raila Odinga, kijana wake. And guess what? A few hours after kumnominate Oburu Odinga ameaccompany Ruto to China. Yani a few minutes after kijana wake kupewa kiti, safari hao washafunga kuelekea China. And guess what? Sitaki muniulize wameenda kufanya nini. Wacha waharakishe wafike huko, msiwaulize wameenda kufanya nini. Are we together? Hii syllabus inaenda mbio, yani inakimbia mbio. We anywho's, nimeona kuna wenye wamesema a win is a win, but yetu ni macho tu, yetu ni macho tu. We aluta aluta.
Hai.
I invite Chinese investors to explore a wide array of opportunities and priority sectors in Kenya that are ripe with opportunity. From manufacturing, we offer promising prospects ranging from textiles and pharmaceuticals to electric mobility and construction materials, all supported by Kenya's expanding industrial base. In agriculture and agro-processing, where our rich agricultural base offers a double-digit return on investment. Our ICT and BPO sector, housing and construction, tourism, creative economy, mining, and blue economy are other sectors that have wide-ranging opportunities for investment. We offer a balanced portfolio of sectors for all of you to consider. With our strategic location along global trade routes, as part of the Belt and Road Initiative, we offer world-class connectivity that augments the business ecosystem on the African continent and beyond, offering investors a natural entry point into Africa's next wave of industrialization, innovation, and cross-border trade.